Amen. Amesema testimony and I remembered something that happened on 4th ama 5th ama 6th, the first week of October. Sikumbuki ilikuwa siku gani, but it was on a Friday after I had ministered here about spiritual maturity. Wenye mlikuwa, you can remember. So after the ministration, I went kama kawaida with my friends, we talk as we share on the way. So after hapo tukaachana, mimi nikaenda kutafuta supper. So nilikuwa nataka kula Indomie, but so nikanunua Indomie, but kitu ikaniambia niongeze kitu ingine. So nilikuwa na pesa extra. I was to buy either mayai ama nyama ya 50, si pesa mingi. So nikatoka nikasimama kwa hao watu wenye wanauzanga mayai, nikasimama hapo, huyo mwenyewe hakuji. So nimesimama, if you know hapo tao hapo before ufike Marikiti kuna hapo ka butchery. So nilikuwa nimesimama hapo katikati, kuna huyo mtu wa mayai hataki kuja. Ai, sasa nikasema huyu ananichelewesha, let me just take nyama ya 50. Though haikuwa kwa plan, so I just bought nyama ya 50. Nilikuwa na viazi kwa nyumba, nikule na Indomie yangu. So after that, juu ya kuchelewa nikachukua bike. Hiyo siku tu pesa. So I took bike ni kizungu, yeah, nikaenda. So after nimefika kwa nyumba, nikajitayarisha. Sijui what was happening, I don't understand. And I remember that day kulikuwa na kesho on the other side. Ilikuwa nifuatilie online but sikufuatilia. So nikakaa hapo kabla nikaweka Indomie kwanza, nikaekelea viazi, nikapika na nyama vizuri after nimefry. Okay, I've seen God ya kwanza. So after hapo nimeweka, si unaona ile umepika imeiva but haijaiva vizuri. So nikainuka from my bed, nikaenda nikaongeza maji kidogo, nikaweka moto. I went back to my bed, nikajirusha. Literally I don't know how I slept. I can't tell. Mi hata mi siwezi eleza vile nililala. So I slept for about 30 minutes. The next time najisikia na I'm like, what is not happening? Kufungua macho, nyumba imejaa moshi. Sijui naenda, nasikia mwili inatetemeka, sijui niende wapi. Nikaambia kwa gas, nikazima, nikafungua mlango. The door that mahali naishi hata haina mlango yangu haina ile yenye unaweza ona hata moshi na nje, because it was 11, majirani washalala. So I went nikazima gas, nikatoka nje nikilia. So sina mtu wa kuambia. I saw death with my eyes. Juu sasa mtu angekuja anisaidie juu nimefunga ya juu. Unajua ukiwa peke yako unafunga juu na chini. So nilikuwa nimefunga juu na chini. Niko na hizo picha. The food, viazi ziliungua, ikaungua, sufuria ilikuwa imefunika ikaungua. So that state and sikusikia, hata sikusikia, I don't know what happened. But God saved me that night. I saw God. It's a testimony to me. Because kama ningekufa sijui ningesema nini, because hiyo Saturday my dad was waiting for me at home. Sasa angengoja. Unajua mtu angejua, unajua ile umezoea kukaa kwa nyumba, mtu angefikiria pia amelala, atakuja prayers jioni. You see? Ama mzazi angefikiria huyu msichana maybe. Like I don't know, like a lot came to my mind. But that night it really reminded me that even in your sleep, God is there. The devil may send his schemes and everything, but the Lord will rescue you. Mungu awabariki.